Kuota niko shuleni, ninaota ninafanya, muda mwingine nafanya maswali ya Kiingereza kabisa, muda mwingine naona kama akili yangu anaifanyia mtu pembeni yangu. Najiuliza hii ni nini? Nikawa namwambia Mungu, ikiwa ni kifungo naomba unifungue, sitaki kukaa na hii hali kama ni mapenzi ya adui. Kwa kweli namshukuru Mungu kupitia hiyo ibada ya Jumapili, Mungu alichonifanyia kwenye maisha yangu, na ile hali ya kuota niko nyumbani, niko nyumbani, maana nilikuwa naota niko nyumbani kule kijijini kabisa, tofauti na tulipo sasa. Ninamshukuru Mungu tena, pia namshukuru Mungu.